Tuombe neno, simameni tuombe neno. Sijui wataka Mungu afanye nini mwezi wa pili.
Ndio.
Sijui wataka nini mtumishi wa Mungu akipeana ile message.
Yes.
Wataka Mungu afanye kitu gani?
Amen.
Hakuna siku utamwona Mungu akitembea kwa miguu. Mungu hutumia watumishi wake.
Ni kweli.
Siku ya leo atatumia mtumishi wa Mungu.
Yes.
Na wende ikawa leo ndio siku yako ya kuingia kwa ile birika.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Mwinulie Yesu mikono na ufungue macho ya rohoni.
Yes.
Tamka jambo kiambia Bwana kupita kwa neno lako Yesu, nataka nikuone siku ya leo.
Yes. Amen.
Maana siku ya leo si siku ya kawaida kwa wale wanatembea rohoni.
Yeah. Yeah.
Ni siku malaika wa Bwana anataka kufanya kazi na watu wa Mungu.
Amen.
Asante Bwana.
Yes.
Omba mbele za Bwana.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Jehova, mikononi mwako, mikononi mwa rehema Bwana.
Yes. Amen.
Yesu wa mbinguni, wakati umefika na masaa haya yamefika Bwana, ni wakati wa neno lako mfalme ajabu.
Yeah. Ndio Bwana. Yes.
Unasema neno lako ni wewe Mungu mwenyewe.
Amen.
Unasema neno lako ni moto ulao.
Yes.
Unasema neno lako ni unabii tosha Bwana.
Amen. Amen.
Kupita kwa neno lako mchana wa leo, Yesu wa mbinguni tembea mahali hapa.
Yes. Amen.
Yesu wa mbinguni dhihirika kwa hekalu lako.
Yes.
Yesu wa mbinguni dhihirika kwa ibada hii.
Amen.
Tumia mtumishi wako jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Yesu wa mbinguni Bwana, kuna mtu ako na kilio anataka kukuona mwezi wa pili.
Amen. Yeah.
Kuna mtu ako na huzuni anataka kukuona mwezi wa pili.
Ndio Bwana. Yes.
Kuna mtu ako na mipangilio fulani anataka kukuona mwezi wa pili.
Yes. Yeah. Ndio.
Kupita kwa neno lako mchana leo, Yesu, naomba nguvu zako zikatembee Bwana na zikafanye kazi mahali hapa, maana hakika wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Yes. Kweli. Yeah. Ndio. Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata kusema, tumeomba na hata kusema.
Amen. Amen. Amen.
Wapi makofi na shangwe?
Hallelujah. Hallelujah.
Makofi na shangwe. Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante, asante. Amen. Tuingie katika neno la siku ya leo, vile Mungu alikuwa ametumana kwa ajili ya kila mmoja wetu, maana Mungu ni mwaminifu, anatazama mioyo ya watu wa Mungu kabla hajatumana kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu ameona kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu ameona wakimulilia kwa wingi, kwa sababu kuna vile wanavyotaka katika maisha yao ili Mungu akapate kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la siku ya leo ama title ya neno la siku ya leo inasema hivi: mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi naongea na watu ambao wako na challenges. When challenges come, remember what God has done and don't fear. Wakati unapopitia challenges, kwanza tazama Mungu amefanya nini mwanzo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mambo inaweza tokea kwa ajili ya kukufunja moyo. Mambo inaweza tokea kwa ajili ya shetani kukufinyilia ama kuzuia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi God is there to empower you, kukutia nguvu. Mungu ako hapo akupe nguvu mpya. Mungu afungue njia mpya na atende makuu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa confused to make suggestions. Unajaribu hii inakataa, unajaribu ile inakataa. Basi Mungu amekuja kunena na mtu ambaye kuna mambo alikuwa amefika mwisho na hajui kutoka pale atafanya nini, maana alichukua kalon lakini sasa imeisha hivyo, manake loan imeisha na bado hana biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu ambaye amejaribu katika maisha yake kufanya ndoa yake iwe na amani, lakini bado ni kelele imejaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu ambaye kazi aliyo nayo ni kibarua tu, na shetani amekuwa akimfinyilia na kuzuia baraka zake. Naongea na mtu ambaye ana kilio kwa moyo wake, maana anatamani kumtumikia Mungu zaidi, lakini kuna limitation, Kuna limitation ya kifedha, kuna limitation ya kazi, kuna limitation hata kwa familia yake. Basi siku ya leo ni siku yako, maana Mungu ataenda kufungua njia za kipekee kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Wakati mwingine unaweza fika mwisho kwa maisha, hata ujiulize kwa nini, kwa nini ninaishi? Wengine wanajiuliza kwa nini niliingia kwa hii ndoa. Wengine wanajiuliza kwa nini sijapata kazi, kwa nini sijapata hii. Basi kuna jibu siku ya leo, maana hapo umefika mwisho, hapo unajiuliza maswali mengi bila answers. Kuna jibu lako na Mungu anaenda kutenda kwa ajili yako. Wafalme wa Kwanza 19, Wafalme wa Kwanza 19, kuanzia pale mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 4. Neno la Mungu inasema nini? Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 4. Neno la Mungu inasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elija na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Elija ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini ye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, he Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana na akabariki maandiko yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa Elija, mtumishi wa Mungu ambaye alitumika na Mungu sana. Maana kuna wakati alitumika akaomba mvua ikasimama, tena akaomba mvua ikanyesha. Kuna wakati ule aliomba moto ukashuka ukalamba madhabahu alikuwa ametengeneza kwa ajili ya kuonyesha ni Mungu yupi aliye na nguvu. Na wale manabii walikuwa naabudu mabahali wote wakapata kuuawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ameangana yule Mungu hatashuka na kuchoma ile sadaka, hataangamizwa. Basi yule ambaye ni Ahabu naye akaenda kwa Yezebeli akamweleza yale yote yaliyotokea, akamwambia jinsi ilivyokuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamweleza vile Elija amefanya kwa ajili ya kuua mabahali wote. Basi Yezebeli naye akajiinua akasema ya kwamba kesho wakati kama huu, kama hatakuwa ameangamiza Elija, na yeye haangamie kama vile hao wanabii walipata kuangamia. Aliposema hivyo, basi mtumishi wa Mungu akatoka pamoja na mjakazi wake, wakaanza safari ya kutoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yule akaenda, walipofika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha yule mtumishi huko, na yeye akabaki akiendelea na safari. Neno la Mungu inasema alitembea kwa siku moja, kwa siku moja ikafika mahali akachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipochoka akaketi katika chini ya mti huo unaitwa Muretemu, akakaa pale chini na akaomba, akaombea roho yake hafe, kwa sababu alikuwa amefika mwisho. Akasema yatosha, mateso inatosha, haya mateso mimi nimetosha. Kuna mtu anasema ametosha mateso kwa sababu anateseka kwa ndoa, anateseka kwa kazi, anateseka kwa yale mambo anaofanya. Anasema mimi nimetosha, kwa ajili ya magonjwa nimetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Mungu hata achukue roho yake. Ndio maana huo unaona kuna wakati mwingine watu hufika wakati anasema imetosha. Wengine wanajiua, wengine wanakunywa sumu, Wengine wanajinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Elija hakujinyonga, alisema Bwana chukua roho yangu, maana alijua akijiua atakuwa amekosea mbele za Bwana. Kila mtu huwa anajinyonga, ama huwa anakunywa sumu anakufa, ama anajirusha kwa barabara apate accident ya kufe. Huyo mtu huwa anaenda kuzimu direct. Kwa sababu gani? Ameua mwili, ameua mwanadamu ambaye ameumbwa kwa mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiua, that is murder, umeua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana haistahili hata kama umechoka kujiua, unastahili kumrudia Bwana, unastahili kumwita Bwana ili haingililie kile ambacho kiko na shida kwako, maana mwisho wa mwanadamu hapo ndipo mwanzo wa Mungu kwa ajili ya kutenda ishara na miujiza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine husema hata nilikuwa nafikiria kunywa sumu. Ujue huko utaenda, kule utaenda ndio kubaya kuliko hata hiyo shida unaikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haustahili kujiua, haustahili kufikiria kujiua. Unastahili kufikiria kumtafuta huyu Mungu zaidi ili apate nafasi kwako. Basi mtumishi wa Mungu alikuwa amechoka mpaka akasema kwa kinywa chake, mimi nimechoka, Bwana chukua roho yangu. Naongea na watu anasema nimechoka, hata afadhali singekuwa hii dunia, hata afadhali singezaliwa. Naongea na watu wanapitia mateso katika siku ya leo, wale wanaotutazama kwa mitandao, walio katika nyumba ya Bwana, wote wanaopitia matatizo, wanaopitia mateso, kuna suluhisho siku ya leo. Kuna suluhisho ya Bwana Yesu in the name of Jesus.
Amen. Yes.
Hallelujah. Basi ikakuwa namna gani? Baada ya kusema nimechoka, nimefika mwisho, mstari wa 5 unasema anje, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamguza, akamwambia inuka.
Yes.
Bwana akatumana kwa ajili yake. Kuna watu wanaenda kutumaniwa siku ya leo. Kuna watu watatumaniwa siku ya leo, maana umechoka, umefika mwisho, umesema sasa nitafanya namna gani?
Amen. Amen. Yes. Yes.
Yesu anasema ametumana kwa ajili yako. Basi Mungu ule Mungu malaika akasemaje?
Amen.
Akasema inuka ule. Akatazama, kumbe hiyo ni namba 6. Kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na ngudulia la maji kichwani pake. Akala kanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu anakuhitaji.
Amen.
Bado Yesu anasema hii safari ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Sio wakati wa kuacha dunia, ni wakati wa kumtegemea Bwana ili akapate nafasi ya kukutumia zaidi.
Yes. Yes.
Yule mtumishi wa Mungu alikuwa amechoka, alikuwa amefika mwisho, lakini mahali alilala na akaambia Mungu, chukua roho yangu.
Yes. Yes. Yes.
Mungu akasikia kilio na akatumana.
Amen.
Basi akiwa amelala pale, malaika akashuka na akamgusa akamwambia, amka ule.
Yes. Yes.
Kuna kutumaniwa kwako siku ya leo.
Hallelujah.
Kuna kutumaniwa kwa maisha yako siku ya leo.
Hallelujah. Yes.
Hautahangaika tena, hautakuwa wa kukopa tena, bali utakuwa wa kukopesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akawa amefika mwisho, akawa anajiuliza atafanya nini, maana amefika mwisho.
Amen. Amen.
Akaambiwa inuka ule. Basi mstari wa 8 unasema akainuka akala kanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Basi alipoinuka akala na akanywa, neno la Mungu ikasema ya kwamba kwa ile chakula akatembea siku 40 mchana na usiku bila kusikia njaa, akiwa na nguvu ya ile chakula.
Yes. Amen. Amen.
Kumaanisha kile chakula hakikuwa cha kawaida.
Amen.
Leo unapokea chakula ambacho si cha kawaida.
Amen.
Utapokea chakula ambacho si cha kuchoka.
Katika jina la Yes.
In the name of Jesus. Kwa ajili ya kukula chakula cha mwanadamu, alitembea siku moja tu, na katika ile siku moja akachoka.
Yes. Yes. Yes.
Wakati mwingine ukifanya decision we mwenyewe, inaweza fika wakati ukachoka.
Yes. Amen.
Wakati unajiongoza kwa akili yako, unaweza fika wakati ukachoka.
Yes. Yes.
Wakati unapojiangalia na kujilinganisha na mambo ya kidunia, unaweza ukachoka.
Yes. Yes.
Lakini unapomkaribisha Bwana, unapomkaribisha Yesu katika maisha yako, hako na chakula chema, chakula ambacho utatembea bila kuchoka, chakula ambacho utatembea bila kupumzika, maana Mungu atakuwa ndani yako.
Yes. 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 Yes.
Kwa ajili ya chakula cha kawaida.
Yes.
Mtumishi wa Mungu Elijah alitembea siku moja tu, na akawa ameisha kabisa.
Yes. Yes.
Lakini kwa chakula cha Bwana, katembea siku 40 bila kuchoka, akapokea neema ya Bwana.
Yes. Hallelujah. Yes.
Neema ya Bwana ikatawala juu ya maisha yake, na akapokea nguvu za Mungu za kipekee.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu ako na suluhisho kwa ajili ya matatizo unayopitia, kwa ajili ya biashara yako.
Yes. Yes.
Mungu anasema ako na suluhisho.
Yes.
Kwa ajili ya familia yako umefika mwisho.
Yes.
Hata sasa ulikuwa unatafuta vile utatoka.
Yes.
Yesu anasema kuna suluhisho.
Amen.
Kuna mambo umefika mwisho mpaka unajiuliza maswali nyingi kuliko majibu.
Amen.
Yesu anasema kuna suluhisho.
Yes.
Maana mwisho wa mwanadamu, hapo ndipo Mungu anaingililia na kuchukua hatua ya kusonga mbele.
Amen. Amen.
Haleluya. Wacha tuone Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Zaburi 40 mstari wa kwanza pale na wa pili. Basi wakati Daudi alipotaka msaada, nini kitu gani kilitokea? Neno la Mungu inasema hivi katika Zaburi ya 40 1 na 2. Nilimgoja Bwana kwa subira, akaniinamia, akasikia kilio changu. Kuna watu Mungu amesikia kilio chao siku ya leo.
Amen.
Kuna watu Yesu amesikia kilio chao.
Amen.
Na ameinama, amesikia ukimulilia.
Amen.
Kuna jibu lako siku ya leo.
Yes.
Yesu alinituma akaniambia neno la leo haitakuwa neno la kawaida.
Amen. Yes.
Maana kuna wengi maisha yao itabadilika.
Amen.
Kuna wengi maisha yao Mungu atatenda.
Amen.
Kuna wengi ambao ni wagonjwa.
Yes.
Yesu ataenda kuwaponya.
Amen.
Kuna watu watabadilishiwa biashara zao.
Amen.
Kuna watu familia zao zitakuwa na amani.
Amen.
Kuna watu watapokea afya siku ya leo.
Amen.
Maana Yesu amesikia kilio kwa ajili ya kumgonja kwa subira.
Yes. Amen.
Kuna jibu lako linaachiliwa siku ya leo.
Katika jina la Yesu.
Mstari wa pili unasema hivi: akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udogo wa uteresi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Bwana nabariki maandiko yake.
Amen.
Basi Daudi anasema vile alivyotolewa katika shimo la uharibifu, Yesu anaenda kukutenganisha na wachawi.
Yes.
Yesu anaenda kukutenganisha na waganga.
Yes.
Maroho yaliyonjinwa kufunga maisha yako, na yakakuweka katika shimo ya uharibifu.
Yes. Yes.
Kuna ukombozi wako siku ya leo.
Yes.
Kuna kufunguliwa kutoka kwa hiyo shimo ya mateso.
Amen.
Kuna kufunguliwa kutoka kwa hiyo shimo ya mahangaiko.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu anasema anaenda kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Yesu anasema anaenda kutenda kwa ajili yako.
Ndio.
Basi Mungu aliweza kumtoa kwa shimo ya uharibifu.
Ndio.
Basi akapata kumsimamisha katika mwamba.
Ndio.
Akamuondolea roho ya uteresi.
Yes.
Akamuondolea mahali alikuwa na teresa.
Ndio Bwana.
Basi akasimamishwa kwa mwamba.
Yes.
Na akawa hateresi tena.
Amen.
Kama vile mtumishi wa Mungu Elijah.
Yes.
Chakula kimoja cha vyakula ambavyo alikuwa anakula, basi zilimwekea uteresi.
Yes.
Kwa sababu alitembea na hivyo vyakula kwa siku moja tu.
Yes.
Lakini alipopokea chakula cha Mungu, basi Mungu akamuondolea uteresi.
Yes. Hallelujah.
Akatembea siku 40 bila kuchoka.
Kuna kuinuliwa kwako siku ya leo.
Yes.
Yesu na akakuondolea uteresi.
Amen.
Yesu akakuondolea uteresi kwa biashara yako.
Amen. Tuondolee Bwana.
Na tabiria Yesu akakuondolea uteresi, akakuondoe katika shimo ya uharibifu.
Tuondolee Bwana.
Hao wachawi, waganga, wafunga majini wamekuwa wakijinua kwako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Siku ya leo wanakutana na moto.
Yes.
Siku ya leo wanakutana na moto. Yesu anakuondoa katika hiyo shimo.
Yes. Yes.
Yesu anaondoa baraka zako kwa hiyo shimo na kukuweka huru na kufungua maisha yako.
Tutaondoka kwa hiyo shimo. Yes.
Basi yule mtumishi wa Mungu hakuchoka tena baada ya kupokea neema ya Bwana, baada ya muujiza wa Bwana kutendeka.
Yes. Yes.
Maana kutembea na chakula kimoja kwa siku 40 na maji jaka moja si jambo la kawaida, bali ni kwa neema za Bwana.
Yes. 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 Yes.
Kuna mambo unaenda kutenda si ya kawaida.
Amen.
Kwa familia yako pokea mambo ambayo si ya kawaida.
Yes.
Kwa maisha yako pokea mambo ambayo si ya kawaida.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu akafungue maisha yako siku ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu anafunguliwa sasa. Kuna mtu anapokea baraka zake.
Yes. Ndio.
Umekuwa ukihangaika kwa ajili ya kazi, umekuwa ukiteresa kwa ajili ya kazi.
Ndio. Ndio.
Ukipata kazi inaisha, na hata ukipata ni kibarua.
Yes. Yes.
Yesu anasema na kuondoa kwa uteresi.
Yes.
Hautateresa tena kwa kazi za vibarua.
Utaondoka kwa utelezi.
Yesu anaenda kufungua njia zako. Kuna watu biashara zao zinateresa.
Itafunguliwa njia.
Kuna watu biashara zao zinateresa.
Itafunguka. Ndio.
Kuna watu biashara zao zina uteresi.
Ndio.
Yesu amenituma siku ya leo, anaondoa uteresi kwa biashara yako.
Yes. Kuna utelezi utaondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Anaondoa uteresi katika biashara yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kuna watu familia zao zina uteresi na imefika mwisho ukachoka, ukasema sasa mimi nimechoka, hii biashara imenichokesha, haya mambo ninaofanya yamenichokesha.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Yesu amesikia kilio chako siku ya leo.
Bwana amesikia kilio cha mtu.
Anaenda kukuondolea uchofu siku ya leo. Anaenda kukuondolea kuchoka siku ya leo.
Yes.
Anga yako inaenda kufunguka sasa.
Yes. Milango itafunguka.
Maisha yako yanaenda kufunguka sasa.
Ndio.
Kuna kufunguliwa siku ya leo.
Ndio.
Kuna kuwekwa huru katika maisha yako.
Kuna kuwekwa huru.
Ninaongea na mtu ambaye anateseka, anauliza sasa nitaanza wapi nimalizie wapi?
Yes. Yes.
Maana kile nilikuwa ninafanya nimefika mwisho.
Yes.
Kuna mwanzo wa Mungu. Pokea mwanzo wa Mungu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Pokea chakula cha Bwana katika jina la Yesu.
Kuna chakula cha Bwana na kuna kuchoka tena.
Pokea chakula cha Bwana Yesu in the name of Jesus. Yesu ako na chakula ambacho hautachoka. Wakati utakula ile chakula na kunywa maji, nakwambia ya kwamba hautachoka.
Yes. Yes. Yes.
Hautachoka kwa ajili ya maisha yako.
Hakuna kuchoka, neema ni tofauti.
Yesu anaenda kuleta hekima juu ya biashara yako. Yesu analeta hekima kwa ajili ya kazi yako.
Yes. Ndio Bwana.
Yesu anasema analeta hekima kwa ajili ya familia yako.
Ndio Yesu.
Pokea baraka zako siku ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea kuinuliwa kwako siku ya leo. Kila maroho yaliyojinua kwa maisha yako hayana uwezo tena katika maisha yako.
Amen. Yes. Yateketea kwa moto.
Kila maroho yalikuwa nafunga maisha yako hayana uwezo tena katika maisha yako.
Yachomeke. Hayana uwezo tena.
Kuna ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Kuna kufunguliwa siku ya leo kwa maisha yako.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Yesu anakuondoa kwa uteresi.
Ndio Yesu.
Yesu anaenda kukusimamisha katika mwamba.
Ndio Yesu.
Maana ukiwa katika mwamba unakanyanga vizuri.
Ndio Bwana.
Ukiwa katika mwamba hautateresa.
Hakuna kuteleza tena.
Yesu atatenda kwa ajili yako.
Yes.
Wachawi hawatafanikiwa kwa ajili ya biashara yako.
Watachomeka wote wachawi.
Waganga watafanikiwa kwa ajili ya biashara yako.
Watachanganyikiwa wote.
Wanaojinua kinyume hawatafanikiwa kwa ajili ya biashara yako.
Yes.
Maana umesimamishwa katika mwamba.
Yes.
Katika mwamba ni katika wokovu unaostahili, ni katika njia za Bwana, ni katika Mungu akikupigania na kukutetea.
Yes. Ndio Bwana.
Pokea mafanikio kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea kuinuliwa kwako siku ya leo.
Tufanikiwe kwa jina la Yesu.
Neema ya Bwana ikatawale juu yako.
Ndio Bwana.
Kuna mtu anafunguliwa siku ya leo.
Ndio Bwana.
Kuna mtu anapokea baraka mpya siku ya leo.
Ndio Bwana.
Kuna mtu maisha yake inabadilika.
Ndio Yesu.
Ulikuwa umefika mwisho siku ya leo, ukasema hata afadhali ukufe kwa sababu umehangaika muda mrefu.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Ulikuwa umesema hata afadhali Mungu achukue Roho yako. Yesu anasema hatachukua roho yako.
Yes.
Wakati huu ni mwanzo wa kuinuliwa kwako.
Yes. Huu ni mwanzo wa Bwana.
Sasa ni mwanzo wa kubarikiwa kwako.
Huu ni mwanzo wa kubarikiwa.
Ni mwanzo wa kuinuliwa kwa biashara zako.
Mwanzo wa kuinuliwa.
Neema ya Bwana itawale juu yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neema ya Bwana itawale juu yako. Kuna mtu anapokea baraka zake.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Kuna mtu anapokea biashara zake.
Ndio Bwana.
Kuna mtu anapokea magari yake.
Ndio Yesu.
Kuna mtu anapokea kuinuliwa kwake.
Ndio Bwana.
Kuna mtu anapokea watoto wake.
Ndio Bwana.
Kuna mtu ndoa yake inafunguka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Maana ulikuwa umesema wakati umeenda na hujapata kuolewa ama kuoa, mpaka umejiuliza maswali mengi.
Yes. Yes.
Yesu anasema amekuondolea roho ya uteresi.
Yes.
Pokea baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Bwana atakuondolea utelezi.
Kula chakula cha Bwana ambacho ni nguvu za Mungu.
Yes.
Yesu anasema ameshuka kukutetea.
Yes.
Yesu anasema ameshuka kukupigania.
Bwana shuka Baba.
Kuna watu wanatetewa siku ya leo.
Shuka ukatuondolee utelezi.
Kuna watu wanapiganiwa siku ya leo.
Ndio Bwana.
Kuna watu wanapokea maisha mapya.
Ndio Yesu, ndio Yesu.
Kuna watu wanapokea baraka zao.
Ndio Bwana.
Kuanzia siku ya leo hautalia tena.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mateso imeondoka katika maisha yako.
Ndio Bwana.
Mateso imeondoka kwa maisha yako.
Ndio Yesu.
Maswali ulikuwa unajiuliza, Yesu anasema ako na jibu.
Ndio Bwana.
Ako na jibu kwa swali lako.
Yes.
Ako na jibu kwa ajili ya maswali yako.
Yes. Yes.
Kuna kubarikiwa kwako siku ya leo.
Ndio Bwana.
Kuna kuinuliwa kwako siku ya leo.
Ndio Yesu.
Yesu anafungua njia zako siku ya leo.
Yesu anafungua njia.
Yesu anafungua anga yako siku ya leo.
Kuna milango inafunguka katika jina la Yesu Kristo.
Kila maroho huwa yanajinua kinyume, yakutane na moto, yakutane na moto.
Yes. Yes.
Kila taka za wachawi, waganga wafunga majini, zikutane na moto, zikachomeke sasa, zikachomeke sasa.
Yes. Chomeka sasa. Kutana na moto wa Yesu. Chomeka sasa. Teketea kwa moto.
Achilia baraka za watu wa Mungu.
Chomeka sasa.
Natamka ulinzi kwa kila moja, nikaribu kazi ya shetani.
Kwa moto wa Yesu.
Kila maroho yamekuwa kijinua, yakakutane na moto, yakakutane na moto.
Yes. Yes. Kutana na moto wa Yesu.
Kila vifungo viliofunga ndoa yako na zikavunjike kwa damu Yesu, zikavunjike kwa damu Yesu.
Kutana na moto wa Yesu. Kutana na moto wa Yesu. Yes. Yes.
Kila maroho usimama na kuzuia promotion, ikakutane na moto.
Yes.
Hayo maroho yakutane na moto, hayo maroho yakutane na moto.
Yes. Kutana na moto wa Bwana. Moto wa Yesu unatembea.
Kuna mtu anafunguliwa, moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu unatembea.
Nguvu ya Mungu inatembea. Moto wa mbinguni unatembea. Yes.
Kuna watu wanawekwa huru siku ya leo.
Yes. Kuna watu wanafunguliwa.
Kuna watu wanafunguliwa maisha yao.
Kuna watu wanawekwa huru.
Kuna watu anga yao inafunguka, hautahangaika tena.
Yes. Yes.
Yesu anakuondolea roho ya mateso. Yesu anakuondoa roho ya kukopa, na utakuwa unakopesha wewe.
Yes. Yes. Yes.
Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea kuinuliwa kwako. Ilikuwa imefika mwisho, hata ulikuwa unasema sasa we ni wa nini?
Katika jina la Yesu. Yes. Ndio Bwana.
Yesu anasema uko na maana. Bado safari ni mrefu, bado safari ni mrefu.
Oh! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Simama ule na unywe na uendelee na safari.
Yes.
Endelea na safari kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Tutaendelea.
Pokea nguvu za Mungu sasa.
Yes. Hakuna kuchoka tena.
Pokea kuinuliwa kwako sasa.
Hakuna kuchoka.
Neema ya Bwana ikatawale juu yako.
Roho za kuchoka zishike.
Baraka za Bwana zikatawale juu yako.
Yes.
In the name of Jesus.
Oh.
In the name of Jesus.
Asante Baba.
Oribasantara
Inuliwa Bwana mfalme ajabu.
Ninakuabudu Bwana.
Ndio Bwana.
Asante kwa upendo wako Bwana.
Ndio Bwana.
Asante kwa ukombozi wako wa kipekee.
Ndio Yesu.
Kwa hakika wewe ni Bwana, wewe ni Mungu usiyechanganyikiwa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Natamka ukombozi kwa watu wako, naomba wakapokee nguvu mpya.
Tuondolee utelezi Baba. Ndio Bwana.
Bwana, tuondolee uteresi kwa hekalu lako, tuondolee uteresi Bwana, tusimamishe katika mwamba kwa ajili ya kazi yako Baba wa mbinguni, tusimamishe katika mwamba ili tukakutumikie bila kuteresa, tukakutumikie bila kuteresa.
Tuondolee utelezi Baba. Tuondolee Bwana. Tusimamishe katika mwamba. Oh Yesu. Tusimamishe Bwana. Tukutumikie Jehova bila kuteleza Baba.
Koriba santa rabobozikariba.
Asante rabakatarabo.
Ninakuabudu Baba wa mbinguni.
Oh, asante Baba.
Bwana, ukatende kwa watu wako, ukawasimamishe katika mwamba, wakakutumikie bila kuteresa.
Ndio Bwana. Simamisha watu wako wakutumikie Bwana
Bwana, ukawabariki bila kuteresa.
bila kuteleza Yesu.
Bwana, ukawainue bila kuteresa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, tenda kwa kila mmoja wako Baba.
Ndio Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako.
Asante mfalme wa wafalme.
Rima santa rabobosikari baba.
Asante Jehova.
Asante Baba wa mbinguni.
Thank you Jesus.
Asante kwa ukombozi Wako.
Tusimamishe Bwana.
Asante Bwana.
Njia iko na utelezi.
Mbele za Bwana kuna uregesho mpya, kuna kuinuliwa kwako, kuna kutolewa kwa uteresi.
Asante Baba. Ndio Yesu. Asante Baba. Oh, thank you, Jesus.
Hautateresa tena kwa maisha yako, hautateresa tena.
Bwana tuondolee. Yes.
Mtumishi wa Mungu alipokula tu chakula cha kawaida, alitembea siku moja na akachoka, lakini alipopokea chakula ambacho si cha kawaida, akatembea siku 40 usiku na mchana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Bwana akatenda kwa ajili ya maisha yake.
Ndio Yesu.
Pokea nguvu za Mungu siku ya leo.
Asante Bwana.
Pokea kutembea tena in the name of Jesus.
Tunataka neema ya kimbingu.
Usichoke, ndio mwanzo wa kutembea.
Hakuna kuchoka.
Bado safari ni mrefu in the name of Jesus.
Safari ni ndefu.
Bado Yesu anataka kukutumia kwa kazi yake.
Asante Bwana.
Nyenyekea mbele za Bwana siku ya leo.
Unasema ndio mwanzo wa safari.
Kuna kufunguliwa kwako, kuna kuinuliwa kwako, kuna Yesu kufungua njia zako, kuna ukombozi kwa ajili ya maisha yako, kuna kupokea baraka mpya.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Usichoke, pokea nguvu mpya, pokea neema mpya. Endelea na safari ni mrefu. Bado Yesu anatamani kukutumia, bado Yesu anataka kufanya kazi kupita kwako.
Asante Baba. Hakuna kuchoka Baba. Hakuna kuchoka. Bwana, tutie nguvu. Turegeshe neema.
Nyenyekea mtu mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru, nimetamka ukombozi kwa kila mmoja, nimetamka kufunguliwa.
Turegeshe Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Bwana, naamini umesikia kilio cha wana wako, vile ulisikia kilio cha Daudi.
Ndio Yesu.
Bwana, umesikia kilio chetu.
Yes. Ndio Bwana.
Bwana, umewafungua watu wako, umetuambia bado safari ni mrefu, tujitie nguvu nawe utatenda.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Bwana, umetupa nguvu mpya bado za kutembea na kukutumikia kwa kazi yako Baba wa mbinguni.
Yes. Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Bado unasema bado safari iko kwa ajili ya kusimamisha familia zetu, kwa ajili ya kutubariki na kazi ya mikono yetu, kwa ajili ya kubariki watu wako Bwana.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Tusimamishe mara tena. Ndio Bwana.
Baba, unasema bado safari iko kwa ajili ya kuinua watu wako.
Yes. Ndio Bwana.
Sasa yale mambo wanaofanya kwa sasa haitakuwa ya kawaida, maana wamepokea chakula chako, wamepokea nguvu zako Bwana, hawatasimama tena mpaka wapokee baraka zao, mpaka wapokee ushindi wa kipekee kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Tumepokea nguvu zako. Hakuna kuchoka. Hakuna kwenda chini. Yes. Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Nimetamka ukombozi sasa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Ndio Bwana. Amen.
Total deliverance. Hallelujah. Shangilia Yesu kwa makofi. Hallelujah. Hallelujah. Tayari Yesu ametenda.